Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, na nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumunenea mtumishi wangu huyo Musa? 9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya upumbavu na kufanya dhambi. Niishie hapo. Sasa swali langu limejengea kwa hao watu wawili, Haruni na Miriam. Hawa watu inaonekana walimnungunikia Musa. Kuna maneno waliyomnenea na hivi kaonekana wamefanya nini? Dhambi. Sasa swali langu, kwa nini huyu Miriam aonekane kupigwa na ugonjwa wa ukoma, halafu huyu mwenzie Haruni yeye asipigwe? Naomba majibu katika hili.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuanzane na laana kwenye kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alipomuumba Adamu, ilionekana kwamba baada ya kuwa ameishi muda mrefu, Mungu akamfanyia msaidizi, si ndivyo watu wa Mungu? Si tunakumbuka wote vizuri?